Binadamu anapopita katika kipindi kigumu kihisia au anapokuwa anapitia kwenye maumivu mbalimbali, ana namna nyingi au ana namna tofauti za kucope au za kuendana na yale maumivu au kile kipindi anachopitia. Hivyo katika kipindi hiki ambacho watu wamekuwa kwenye maombolezo ya kuondokewa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano, Dr. John Pombe Magufuli, watu wamepitia katika vipindi mbalimbali. Baadhi wameonekana wakimposti mtandaoni au wengine wameprint matisheti, wamevaa zile badges zenye kumuonesha hayati rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wengine wamefikia hatua za kwenda kushiriki kwenye shughuli za kumwaga viwanjani, wengine wamekesha viwanjani, wengine wamesimama barabarani, wengine wametandaza nguo, inaweza ikawa kanga, vitenge, fulana au kitu chochote. Wengine ameshikilia matawi ya miti amearusha njiani. Hizi zote zimekuwa ni namna mbalimbali ambazo watu wametumia kumudu hisia zile za kuondokewa, au kwa Kiingereza anasema kumanage loss, ile loss of loved one. Ni mtu ambaye walimpenda sana au walimtegemea, walimtazama kama kiongozi wao na walikuwa na matarajio makubwa juu yake. Kwa hiyo hiki ambacho wamefanya watu kinaendelea kutuonesha kwamba bila kuambiwa nini cha kufanya, mtu anakuwa na mbinu zake za kupambana na nyakati ngumu. Yes, kuposti mtandaoni inakupunguzia maumivu, au ukiposti ukapata comments nyingi zinazomtakia pumziko jema, nayo inapunguza maumivu. Kuliongea na rafiki yako na akakwambia bwana, hili ni pigo kwa taifa, ni pigo kwetu, au kila mmoja akagusa yeye akaelezea namna alivyoguswa, ni namna ambayo ina heal, inakuponya, inamponya yule mwombolezaji kihisia. Lakini sasa ninataka niangalie umuhimu wa hiki ambacho serikali ilichofanya cha kuruhusu kwamba shughuli za kumwaga na kuomboleza zifanyike kwa kipindi kirefu, tofauti na ambavyo imewahi kuwa kwa marais wengine. Labda ni kwa sababu amefariki akiwa madarakani, ameagwa kwenye mikoa mitano, amezungushwa kwenye barabara mbalimbali kwenye maeneo ambako ameagwa, watu wamesimama njiani, vitu vingi vimefanyika. Kwa hiyo serikali ilichofanya kinawasaidia watu kumanage au kupunguza maumivu au kuexperience maumivu, ili wakitoka kwenye ile level ya maumivu au kwenye ule wakati wa kuumia waweze kuendelea na mambo mengine. Ni tofauti kabisa wangezuiwa kutoka ndani, wakaambiwa ni marufuku kutoka ndani, kaa nyumbani, usifanye chochote, uruhusiwi kutembea barabarani, tupo kwenye maombolezo. Hii ingeumiza watu zaidi. Kwa hiyo kuruhusiwa kwa watu kutoka nje, kuendelea na shughuli zao, kutoka mitaani, kuzungumza na watu, kushare mawazo yao, kuyatoa mitandaoni, kwenye vyombo vya habari, imewasaidia watu kupunguza maumivu. Na kwenye maeneo yale ambayo watu wamepata nafasi za kwenda kuaga physically, labda kama Zanzibar, Dar es Salaam, Dodoma, itafanyika Mwanza pia na Chato. Kwa haya maeneo tumeshuhudia watu wakidondoka, wengine wakizimia, wengine akishindwa kujimudu pale anapotoa heshima za mwisho. Hii sio experience mbaya, inaonyesha mtu ni kwa kiasi gani ameguswa. Na kisaikolojia, mtu anapopata muda wa ku-experience loss au wa kuomboleza, ndiyo namna ya kujiponya, ndiyo namna ya kujitibu. Mtu kwenye kuomboleza anaweza akalia, anaweza akabaki ameduaa, anaweza akazimia. Hivi vyote vinatengeneza milestones za kumvusha kwenye kile kipindi. Kwa mtu anayelia, mtu anayebaki kukosa nguvu, anayebaki ametulia sehemu kwa sababu yupo kwenye maombolezo, hafanyi kitu kibaya, sio kibaya. Kila mmoja ana namna yake ya kumudu maumivu. Kwa hiyo na wewe naamini umefanya jambo la kuomboleza au umefanya jambo la kukupitisha kwenye kipindi hiki. Hilo jambo ulilofanya ndilo limekusaidia, umeweza kufika sasa na ukaendelea na majukumu yako mengine. Usingefanya hivyo, huenda ingetokea vinginevyo. Naitwa Justus.